Amekunywa sumu kwa madhumuni ya kutaka kujiua.
Fagia kwangu bibi akanipigia simu, akaniuliza uko wapi? Nipo nyumbani, njoo, naumwa na kuumwa kwenyewe sijiwezi, siwezi kunyanyuka.
Tambua sababu za msingi ni madeni, ambao ana marimbikizo ya madeni ambayo anakopakopa kwenye vikundi, kwenye nini.
Tusichukulie hatua mikononi za kutaka kujidhuru, na kwa sio jambo zuri.
Ni katika shehia ya Magomeni hapa visiwani Zanzibar ndiko mwanamama anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 58 alituhumiwa kutaka kujaribu kujiua kwa kunywa sumu ya panya. Kwa mengi na mengine zaidi, tuungane na wananchi pamoja na sheha wa shehia hii ya Magomeni ili kutujuvia zaidi undani wa taarifa hii. Langu jina Ibrahim Burhan, nyuma kamera ni Hassan Said.
Nilivyotoka asubuhi nafagia fagia kwangu kule, fagia fagia kwangu, bibi akanipigia simu akaniuliza uko wapi? Nipo nyumbani, njoo, naumwa na kuumwa kwenyewe sijiwezi, siwezi kunyanyuka. Shanifahamu. Nikamuuliza, sasa wewe huwezi kunyanyuka, hata kunyanyua mkono ukanipa mkono dirishani tukapatoboa tukachukua ufunguo, hujalala nao? Akanambia mie sina funguo, unaijua ilipo? Sijui ilipo. Ikabidi nirudi ndani. Kurudi ndani nikamwambia mume wangu, huyu bibi humu anaumwa na hawezi, maana nimemwambia atoe mkono dirishani na najua kitanda chake chini ya dirisha, na naambia hawezi. Shanifahamu. Ilivyokuwa hawezi, mie nikatoka tena. Akanambia mimi siwezi kwenda nyumbani kwa mtu kama hujamwambia mwenye nyumba. Shanifahamu. Nikatoka nikagonga lile geti la mwenye nyumba, kokoko wa kwanza, kokoko wa pili, wa tatu, nikatoka nikaenda tena kwa mume wangu, kamuuliza vipi, yule mtu haitikii. Shanifahamu. Sijui yuko wapi au kalala au vipi, simjui yuko wapi. Shanifahamu. Ilivyokuwa simjui yuko wapi, mie nkarudi. Nilivyorudi akaja mume wangu, akaja na simai. Shanifahamu. Akagonga pale juu, na ndo hawezi kufunguliwa kama hajagonga ile kuta. Yakabomolewa matofali kama manne, mtu akapenya, akafungua geti la nje. Shanifahamu. Ikabidi libomolewe geti la nje, likabomolewa. Ndo watu tukafungua mlango ule, wakafungua kwa ndani, tukaingia ndani sisi wanawake. Fika vipi, hawezi lolote, hawezi hata kunyanyuka. Tukamnyanyua, maana nimeita wenzangu, sitofanya jambo peke yangu, jamani, njoni tusaidiane kama majirani. Tukamnyanyua, kusha kumnyanyua, tukamvisha nguo, tukamvisha, tulikushamvisha, tukamweka kitako, tukavuta shuka, ndo tushavisha lile dira, tukavuta shuka, kuvuta shuka, tukamnyanyua. Akaja wanaume akamtia kwenye kigari, wakamburura mpaka barabarani. Barabarani akatoka kwenye gari akapelekwa hospitali. Hatujui kafanya nini. Sisi tunasema anaumwa tu na tumbo. Kufika hospitali, mimi nimekaa na mwenzangu tulioenda wote, wenzangu, huyo mmoja ndo kaenda na maana ya daktari. Kwenda naambia Darahma njoo. He, kuna nini njoo? Huyu mtu anasema kanywa sumu. Madaktari wananiambia kanywa sumu eh. Kale tena kila mmoja karegea, maana sio tulikusudia. Tunasema anaumwa tu tumempeleka kule. Shanifahamu. Karudi hapa miguu imenyong'onyea, kila pahali pamenyong'onyea. Maana siwezi jambo tena. Kurudi ilibidi tumemwacha hospitali, sisi tumerudi. Mwanzo kule tumeambiwa hatibiwi kama hatujaenda madafu. Tukatua gari mpaka madafu, mimi na ule mwenzangu. Tulienda madafu, maana huyo mwingine alimuita ni daktari. Sasa alivyokuja hapa akaona homa tu ya kawaida, akamwambia mimi simchukui hospitali kwangu, anaumwa sana huyu, tumpeleke hapo wilaya, maana yeye kaja na gari, ndio tukampeleka huko wilaya. Akanambia Darahma hali mbaya. Sasa alivyosikia akanywa ile sumu akasema nisingemweza mimi, mambo yenyewe haya. Sasa tena tukaenda muombe dafu, tumeenda wote, tumeshirikiana kwenda huko wote, tukarudi, kurudi tukamwacha hospitali.
Nilipozipata taarifa hizi zimenishitua kutokana na ule mtu tumekaa naye muda mwingi hapa, na Haikuelekea kufanya jambo kama hili. Mtu wenyewe hapa kazoeleka mtaani siku nyingi yupo. Mimi mwenyewe nilihuzunika kidogo. Kwa hivyo nasihi zaidi zaidi na zaidi tena, tukipata matatizo lazima tuwe na watu wa karibu, tuwatafute watupe nasaha ya kujitatulia zaidi. Natoa wito kwa wananchi wote na watu wote kwa jumla, tukiwa tuna matatizo tusichukulie hatua mikononi za kutaka kujidhuru, na kwa sio jambo zuri. Tukae chini, tutafute watu, tuwaeleze shida zetu, watupe maarifa mazuri ili tujue nini changamoto ya kutatua swala lako lilonalo.
Nimepokea taarifa kutoka kwa Wasamaria wema kwamba kuna mwanamama kanywa sumu kwa jaribio la kutaka kujiua. Hilo ndo dhumuni lake kubwa, na kwa bahati hiyo taarifa nilivyoipata nilikuwa sijaipata rasmi, lakini nikapiga simu kutoka kituo cha polisi Madafu. Kwa hivyo mkuu wa kituo akanipa hiyo kwamba kuna mama jina limehifadhiwa, amekunywa sumu kwa madhumuni ya kutaka kujiua, na huyo mama alikimbizwa hospitalini mara tu baada ya kufanya tukio hilo, na alipelekwa hospitali ya Ijtimai Magogoni kwa ajili ya harakati za kumuokoa maisha yake. Baada ya kufuatilia, tambua sababu za msingi ni madeni, ambao ana marimbikizo ya madeni ambayo anakopakopa kwenye vikundi, kwenye nini. Kwa hivyo deni limekuwa kubwa, alafu hajui afanye nini. Na hizo habari nimezipata kutokana na kwa majirani jirani baada ya kufuatilia. Ninachokielewa kwamba huyu mama kweli nathibitisha kataka kujiua kwa kunywa sumu. Sababu za msingi ni hizo, ni madeni. Baada ya madeni ni msongo wa mawazo wa yale madeni yenyewe. Kwa hivyo kiufupi, hapo ndipo ninapoelewa kuhusu tukio lililotokea kwa mwanamama huyu. Mimi naiasa jamii kwanza kuanza kujiepusha na mambo ya mikopo mikopo ambayo yanapita kiwango cha hali yao ya kurejesha mikopo, wasifanye hivyo. Lakini pia matokeo ni kama hayo. Nalowaomba wananchi waache kujichukulia hatua mikononi mwao kwamba nimefanya hivi, kwa hivyo naamua hivi, kama alivyoamua huyu binti kwa kutaka kujidhulumu sababu ya madeni. Waache kukopa mikopo iliyokuwa si ya lazima. Matokeo yake yanakuja na mawazo mpaka unaamua kufanya tukio ambalo ni kinyume cha sheria hata kwa Mungu. Lakini pia ni hasara. Ikitokezea kifo kwa aliyefanya hivyo, ina maana anaacha mzigo nyuma kwa familia, pia anaacha mzigo kwa serikali, kwa sababu ni nguvu kazi yetu mojawapo yule. Ana mchango muhimu hili au jengine kwenye maendeleo ya nchi yetu.
Swali inalielekeza kwako wewe mwanajamii, kujichukulia hatua mikononi mwako, unahisi ndio suluhishi wa matatizo yako? Langu jina Ibrahim Burhan, nyuma kamera ni Hassan Said.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.